Wa Kongo wengi wanakuja kwa mkopo, na ndio maana nakwambiaje, kikosi cha bei rahisi Tanzania ni Yanga kwa sababu wachezaji wengi wa mkopo. Yaani katika vikosi vyote Tanzania, Yanga ndio ina kikosi cha bei rahisi kuliko timu yoyote. Hata Kagera Sugar kina bei. Kama mjui sana kupa leo news. Maana nyinyi waandishi hamuojiki hivyo vitu wa viongozi wa Yanga. Leo nakupeni kwa faida yenu, wachezaji wa Kikongo wanakuja kwa mkopo. Kwa hiyo timu yenye wachezaji wengi wa Kikongo ni Yanga. Wachezaji wengi wapo kwa mkopo. Kwa hiyo ndio kikosi cha bei rahisi. Na ndio maana nitaka Kagoma kwa bei rahisi, tukakataa. Kagoma anajitambua. Chama amechukua kwa milioni 150, wamempa milioni 50, 100 anadai mpaka leo. Wakamtaka Kagoma kwa milioni 30 kakataa. Hajazoea kusajili wachezaji kwa bei kubwa. Mpaka leo Pacome asaini mkataba, anataka hela hawana. Sasa kwa nini tufiche? Vitu viko wazi, ni evidence. Lazima unapongea watu wakuchukia, lakini ni ukweli kwamba Yanga ndio timu yenye kikosi cha bei rahisi. Sasa wewe unabisha. Ramadhani Soa si Soa, unamjua?
Ndio.
Hajamtaka Yanga.
Wamemtaka.
Kaenda wapi?
Yupo Singida.
Hawana hela sasa Singida. Wewe uone the evidence. Yaani unazidiwa na Singida kuchukua mchezaji compete by mnamtaka mchezaji. Singida inakuzidi. Wana
Sasa umesema kwamba Dar es Salaam Afrika hawana hela, wanachukua wachezaji kwa mkopo. Tumeona hapa mchezaji Aziz Ki amekuwa akitakiwa na klabu kutoka Afrika ya Kusini, Mamelodi Sundowns, lakini bado amebaki Yanga. Unafikiri wamefanyaje sasa?
sijakwambia kwamba wanaweza sio kama hawauzi wachezaji kwa bei kubwa. Wana uwezo wa kuuza wachezaji kwa bei kubwa. Ila wao wananunua wachezaji wa bei rahisi, wanakuja kwa mikopo.
Wangewezaje kumbakisha Aziz Ki ikiwa kama wanashindwa kumudu?
Huwezi jua amemconvince nini. Mchezaji anaweza akabaki kwa vitu vingi, labda ushawishi wa nchi. Wewe sio kama mchezaji anabaki kwenye timu anabakia kwa ajili ya hela, labda kitu na operation. Kwa hiyo nataka uniambie, kwa hiyo Mamelodi wameweka hela ndogo kuliko Yanga. Kuna vitu vimemvutia kina Mobetto, wao unajuaje? Kavutiwa mtu, sasa ataacha kuondoka. Mwanamke anakushawishi uondoki.
Wanasema kuombea vibali wachezaji 9 vya uraia wa Tanzania, mnakwepa kulipa vibali vile vya uraia wa nje.
Yaani sikiliza. Kwani kuna tufanye Mutale, tufanye sasa Mpanzu au acha wote wa Tanzania, kuna ubaya? Uone kama faida kwenye nchi. Unajua kuna vitu sio kitu cha kuunga mkono kushadadia. Yaani ndio nyinyi kocha eti kasema ligi yetu dhaifu, wote mmeunga mkono. Jamani sio kitu cha kuunga mkono kushadadia. Angalia kwa uwezo wako kufikiria, hebu waza. Tufuate Yanga au Simba. Tufanye Chama ule awe Mtanzania, Pacome Mtanzania, nani hawa kina Chazi hao wa Tanzania, wote wa Tanzania. Uone kama faida kwa nchi? Muone kama faida kwa nchi?
Faida kipi?
Si nchi inakuwepo na wachezaji wa wenye quality.
Wachezaji hao unaona wanaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Wewe unataka uniambie Charles Ahoua Tanzania. Haya tunarudi hapa kina Chemalona wa Tanzania, Chama wa Tanzania, Pacome wa Tanzania, hawachezi timu ya taifa. Wewe ndio unakuza wacheze wa timu ya taifa. Uje ukiona nchi huko duniani zinafanya vizuri timu za taifa, uraia wao upo wazi. Ndio utakuta mchezaji huyu kabisa huyu unaona kabisa huyu Mgana, lakini utasikia Mfaransa. Lakini ukiona kabisa huyu mbona kama Jamii Juma, mbona yupo kama Juma, uraia uko wazi na timu zinafanya vizuri. Kama mjui sana kupeni Ufaransa ile asilimia kubwa wachezaji wao wanaocheza sio Wafaransa. Wote Waswahili, pa kuna wa moto wa Morogoro pale wapo, Mtwara pale wapo wanacheza Ufaransa timu ya taifa. Lakini wao timu wanapocheza. Ya nyinyi ng'ang'anieni hivyo hivyo. Nyinyi bezeni hivyo hivyo vitu msiovijua. Mtu Ulaya wenyewe anachukua wachezaji kwa kutoka Afrika, wanapewa uraia kwa wanacheza. Wewe unakuja kushadadia kitu cha afuatwa yangu anaharibu mpira ujue.
Hatuhui vipaji vya ndani.
Kipi wao haya kama mchezaji hataki kujituma. Mchezaji kama ajibu ule mechi ya kule na tunaenda kucheza Coast, mvua inanyesha, uwanja wa matope mpaka mechi inaisha hata hajachafuka. Mchezaji ajitume wa nini sasa? Chukua watu wanaojituma. Ndio maana kwenda kwa nchi za wenzetu anakuhangaika kipaji akiachwa anakipa uraia. Wachezaji kama wale watu wa convince, unaona Bernard Morrison kipindi anang'ang'ania uraia, unampa uraia Bernard Morrison. BMC unampa uraia, anakuwa Mtanzania. Chama unamconvince Mtanzania, Pacome unamconvince Mtanzania, Aziz Ki Mtanzania, si nani wote unawapa uraia. Wa Bongo, timu ya taifa hiyo hapa fuone sisi tunaenda hapo.
Tukirudi hapa nyumbani, kuna maneno yako umeyatamka mwenyewe hapo, umesema kwamba Pacome anadai, lakini hatumuoni akiondoka mazoezini, tunaona mechi anacheza kama kawaida.
Anadai ndio Pacome.
Una uhakika gani?
Pacome anadai.
Anadai.
Anadai Pacome.
Unaweza kututhibitishia hilo?
Siwezi kuthibitisha ila Pacome anadai, fuatilia. Kasha wamemlagai tayari yule Pacome.
Okay, asante.
Gusa achia, rudi mavumbini.
Hiyo kauli ya kina nani hiyo?
Ndo wapi?
Wale ubayo sio wanaitwa nyuma mwiko wale sio wanaitwa sifahamu hata.
Wao kauli yao achia twende kwao.
Wamesema hivi, gusa achia, rudi mavumbini. Na huko mavumbini sasa hivi.
Na mavumbini ndo wapi?
Huko aliko ndio mavumbini huko.
Jana kacheza kwenye uwanja huu CRDB Confederation Cup. Kashinda bao 5.
Sisi tumepiga 6.
Alafu angalia wao walicheza kikosi gani, walikuwepo watu na siku walikuwepo wakina nani.
Unasikia ndugu yangu?
Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja, kuna hiyo Kisra Magara wa nyuki. Sisi tunamtumia salamu. Yeye najua ameungana. Sasa hizi kuna muunganiko wa watu hao. Kuna nyuma mwiko gusa achia ma, mavumbini wale. Alafu kuna hao ni nyuki, alafu kuna lambalamba. Wametanguliza watu hao watatu tunawafahamu.
Wakina nani?
Kuna wapemba watatu wako kule tunajua.
Wapo Tabora.
Wapo Tabora tunazo na mpaka alipofikia tunapofahamu. Sasa ajiandae, atajua mwenyewe tarehe 2 tutaonana karibu.
Wanaenda kufanya nini? Ndio. Asante.
Kaja na ASEC alafu ndo twende nusu finali.
Tumaliza
We are ready.
Yapi malengo yenu sasa nyinyi kama klabu katika kombe la shirikisho?
Ndio.
Yapi malengo yenu nyinyi kama viongozi?
Malengo yetu ya kwanza tumeyakamilisha, ambayo ni kufika robo finali. Hii ni hatua ambayo tumekuwa tukiifikia siku zote. Sasa baada ya kutoka hapa tunatengeneza malengo mengine. Malengo mengine yanakwenda kwa awamu. Sasa twende tukaifikia nusu finali. Tukitoka nusu finali tunaweka malengo mengine, twendeni finali. Tukitoka finali sasa pale, yani ikifika ile siku ya finali tunaweka malengo, jamani, twendeni tukachukue huu ubingwa. Kwa sasa malengo yetu ni kufika nusu finali.
Na umesema mwenyewe kwamba katika timu ambazo huenda mkakutana nazo hakuna timu ambayo mnaihofia kutokana na uzoefu wako. Je, unafikiri kwamba kwa namna unavyoona Simba inaweza ikaleta kombe nyumbani kwa mara ya kwanza?
Hiyo ni imani na matumaini yetu kulingana na namna ambavyo tumejipanga na kutokana na ubora tuliokuwa nao.
na ndoto
Tunaamini mambo yetu yakienda vizuri na Mwenyezi Mungu akitufungulia milango yake ya rehema na riziki, ubingwa wa FA ya Afrika unakuja Dar es Salaam, Tanzania.
sababu tuna ubora unakuja mimi hata live hata mimi niona inacheza kwa maajabu kweli.
Msemaji,
Nadhani tumalize. Kuna mtu anasinzia.
swali la mwisho. Swali la mwisho
Sinzia mama.
swali la mwisho. Tabora wamesema of course wameahidiwa vitu vingi kama ambavyo umesema.
Mazu
Je, uongozi wa Simba inapofika hii swala wanaweza wakafanya kitu labda kuweka nao ahadi kwa ajili ya kuongeza nguvu katika wachezaji?
No, ahadi za match to match ni maalum kwa ajili ya timu ndogo. Sisi timu kubwa tuna bonus ambayo ipo structured kabisa kwenye mikataba ya wachezaji na kwenye miongozo yetu kama Simba Sports Club. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na Tabora tuahidi wachezaji nani bonus Tabora.
tena
Kitayosce.
Waliwafunga pinzani wenu
Kamfunga yule
yule sinapiga
ambaye anakufunga wewe,
Ndondomela.
yani tunapiga 4, sinapiga 5 6.
unazungumziaje sasa? Kamfunga mpinzani wako.
Sisi tuna structure zetu za mabonus. Kwa hiyo wachezaji wanajua tukipata ushindi tunapata kitu gani.
Tabora wapunge simu
Kwa hiyo bonus ipo, lakini ni bonus ambayo haijawekwa kwa mechi kwa mechi.
na mshabiki wetu.
Ni bonus ambayo imewekwa kwenye mfumo maalum na mtiririko maalum.